Unajua dalili moja hapo kwamba nyota haipo ni kupanga mipango ambayo haijawahi kutimia. Ni kuota unahesabu hela alafu ukiamka unazitafuta kwenye mtu wa uzioni. Ni kuwa na madeni ambayo haujui yanatokea wapi. Yaani unasikia kiu tu ya kukopa. Kila mtu unayemuona na nimebanwa. Ili tu uwe na madeni, nyota. Unadhulumiwa. Unashangaa hata kama wewe umesoma kiasi gani, unadharaulika. Nyota. Nyota yako ikiwa inatumika ni pale ambapo unaona umefanya vizuri, labda kwa wanafunzi, au unashangaa matokeo yakija umefeli. Nyota yako ikiwa imezima, unaweza ukafanya vizuri kazini alafu hauonekani kuwa unafanya vizuri, wengine ndio wanaonekana.
Ni kweli. Ni kweli prophet.
Nyota yako ikiwa haipo ama ikiwa inatumika, ni pale ambapo unatamani, unaona hili gari hili lilitakiwa liwe la kwangu, hili hii nyumba ilitakiwa iwe ya kwangu. Yaani unatamani kuwa na nyumba kama hii na kuendesha gari kama hili, lakini hujawahi kuliendesha. Wewe unaishia kutamani vya watu. Nyota yako ikiwa haipo, ni pale ambapo unapokea mshahara alafu wote unaishia kwenye duka la mangi, unabaki na shilingi 115,000, nayo haitoshi, ndani hakuna gesi.
Jesus. Aha.
Nyota yako ikiwa haipo, utashangaa wewe ni mtu wa kusahau. Unaweza kuelekezwa hiki leo, si umeelekezwa hicho, ukaelewa kabisa, yaani ukaelewa kabisa, mtu akakuacha hapo, alafu kesho tena ukakosea.
Yes.
Unajiuliza mbona shida hii, nyota haipo.
Jesus.
Eliza, mboga zinakatwakatwa hivi.
Nirejeshe.
Sawa mama, ndio mama, nimekuelewa kabisa. Hebu katakata. Anakatakata vizuri. Baada ya siku tatu utafikiri anakatia nguruwe mboga. Nyota hamna. Mwanangu Mary, abe mama, leo nakufundisha kukaanga chapati. Sawa? Sawa. Kiki kiki kiki. Haya, sukuma kaanga, anakaanga siku mbili vizuri. Siku nyingine ya tatu chapati na masikio sita. Unajiuliza what is going on? Nyota yako ikianza kutumika, utashangaa vitu ambavyo ulikuwa upendi kuvifanya unaanza kuvifanya.
Jesus.
Vitu vichafu, vitu vibaya ambavyo hutakiwi kuvifanya unaanza kuvifanya. Nyota. Hakuna mtu sijajua kama kuna mtu ananielewa ninachoongea.
Teach us.
Kingine, unashangaa unaugua magonjwa mara kwa mara. Wana uwezo wa kutoa nyota wakareplace na magonjwa, wakareplace na ulevi.
Yes. Jesus.
Yaani unashangaa mzee wangu ukiona pombe na maneno, yaani usipopata unafanya hivi, unakosa ushirikiano mpaka upate kasichana kale unakagonga kwanza, unakaa vizuri.
True.
Nyota yako ikiwa inatumika ni pale ambapo una uwezo wa kuambia watu, unawapa watu mawazo mazuri ya kufanikiwa, lakini mawazo hayo hayo uliyowapa watu wakafanikiwa hayawezi kukusaidia wewe.
Yes. Jesus.
Unaanza hiki hakifiki mwisho, kinaishia nje, kinakufa. Unafuga mpaka kuku. Unasema yani Mungu, yani Mungu, asante Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na kama walokole ndo walijidai, mimi nimenena kwa lugha kwenye banda langu. Rabababa shanta rabababa.
Raba shanta rababa.
Uwepo wa Mungu namna hii. Kesho asubuhi ukiamka unakuta kuku wote wame shingo zimekaa hivi.
Jesus.
Unajua kuku style gani hii kuku?
Tusaidie mtumishi wa Mungu.
Kuku mbona unakushangaa kuku wote wana style yani za huruma yani.
Yes.
Unajua what is going on? Ni kweli. Ndio naendelea.
Endelea, endelea prophet.
Ndio naendelea.
Yes, move.
Unashangaa waliokuwa wanakupenda hawakupendi tena. Watu wanakuchukia bila sababu.
Bila sababu.
Unadhulumiwa. Mara kudhulumiwa. Atakwambia mtu hela yangu, unashangaa unateseka na cha kwako umemkopesha mtu, unashangaa unateseka nacho. Sema lakini hii si cha kwangu, hiki ni cha kwako, lakini nyota ikiwa haipo sio cha kwako. Uwepo wa vitu kwenye maisha yako ni uwepo wa nyota yako.
Amen.
Uwepo wa biashara yako kuendelea na kustawi ni uwepo wa nyota.
Amen.
Mabinti wote ambao wamekaa muda mrefu bila kuolewa, ukichungulia vizuri, nyota ya kuolewa ilishalambwa. Na inalambwaje?
Jesus. Ndio baba.
Unapokuwa kwenye mahusiano na kila mtu, huyu huyu, kesho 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 huyu, inaondoka hiyo.
Jesus.
Unabaki kopo.
Saidie prophet.
Naona maeneo haya wananiangalia vibaya, ngoja nikae upande wa huko.
Tusaidie man of God.
Mtu unaweza ukampa fedha yako mkononi akaondoka na nyota. Mwanaume anaweza akaja akakupenda akaondoka na nyota.
Saidie prophet.
Kwa hiyo kuna watu mko hapa nyota zenu ziliondoka tangu siku ya kwanza mwanaume wa kwanza kukuingilia. Kwa hiyo hapo ulipo una nyota ya familia, una nyota ya kibali, una. Kwa hiyo inabidi irejee.
Irudi.
Irudi leo.
Lazima utazeeka. Alafu utakuja kuniambia baba, mume wangu ni Yesu Kristo. Yesu ambaye mtu aliyechakaa kama akupeleke wapi? Apeleke wapi Yesu?
Saidie prophet.
Hivi unajua wanafikiri Yesu, yani Yesu ni kitu, ni mtu fulani fulani hivi au ni wa fulani fulani hivi anaweza akaoa kitu kilichochakaa kama hujui hata kuoga. Nyota hamna.
Yes, prophet.
Nyota yako irejee, utazungumza mengine.
I receive.
Sasa iko hivi, aliyechukua nyota yako kama anaitumia na anaona anapata faida, sawa, akiona kwamba kuna siku utakuja kurejeshewa, anakuchukua msukule moja kwa moja.
Jesus.
Ndio wale watu unashangaa mtu amepata ajali ghafla akafia hapo hapo, alafu kwenye hilo gari kafa peke yake tu.
Tusaidie leo prophet.
Unashangaa mtu amedondoka ghafla mapovu akafa. Jamani, shiniki pressure ya kupanda na ya kufanya nini? Imetoka pressure. Kwa nini kutumika hiyo pressure kumuinua na kumshusha? Yote hamna. Wakiitumia sasa wanaona karibia sasa wewe kuna siku itarudi nyota yako, wanakuchukua moja kwa moja. Ni bora wakuue kwa ajali ama wakuchukue moja kwa moja wakaendelee kukutumia kuliko wewe uendelee, kuliko wewe nyota yako irudi. Kwa kuna watu wamejenga magorofa, kuna watu wana makampuni, kuna watu wana malori, kuna watu wana viwanda, wamekuwa maarufu, wako vizuri kwenye siasa kwa nyota za watu.
Yes.
Wangapi wanasema zirudi leo?
Zirudi leo.
Kuna ngoja niongee na mabinti mlioko hapa. Niongee na nyinyi, msiongee na nyinyi. Kwa mabinti mlioko hapa, ukimuona mtu anakung'ang'ania, mtu mzima anakusema kuliko nikuache bora nife. Alafu anayeambiwa bora nife ni katoto kajenzi mwaka 2000. Alafu nakuta mzee mzima kama Moses ndo anamwambia kuliko nikuache bora nife. Si unanielewa mpaka hapo? Alafu binti anaona mimi ni pisi kali. Wewe sio pisi kali.
Kali.
Wewe ni wakuliwa. Watakula nyama.
Tusaidie Baba.
Yaani kuna watu wanaishi maisha ya luxury. Wanakutumia wewe kama toilet paper.
Jesus.
Wanajenga magorofa, wanakuwa maarufu, wanakuwa watu wakubwa, alafu wewe unatumika. Hali kadhalika the opposite na wanaume pia. Wanaume wanaona jidai ni viwembe, yani viwembe vilivyonyoka viko hivi. Kuna jidai ni kiwembe. Kuna siku utakuwa butu. Utakuwa butu kibiashara, utakuwa butu kiuchumi, utakuwa butu kila kitu. Unasema hela ni ngumu. Hela sio ngumu. Aliyefanya kuwa ngumu ni wewe.
Jesus.
Ni hapa.
Tusaidie Baba.